Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Oh yes, of course. Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa channel hii? Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza, lakini pia kukusogezea mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea huko nchini Uturuki. Mpaka sasa hivi Simba yupo mbele kwa goli 1-0, goli ambalo limeweza kufungwa na Kibu D katika kipindi cha kwanza cha mchezo. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja ili kuweza kuhakikisha kwamba wewe mtu wa kwanza kupata na kuweza kuhabarika na taarifa zote ambazo zinakuwa zikiweka katika channel hii. Moja kwa moja tuweze kukuangazia na kukujuza yale ambayo yameweza kutokea katika mchezo wa kirafiki ambako wekundu wa Msimbazi Simba wako dimbani wakicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Zira FC ambao mpaka dakika ya 45, anazungumzia kipindi cha kwanza, Simba Sport Club walikuwa mbele kwa goli 1-0, goli ambalo liliweza kufungwa na mkwaju mkubwa wanazungumzia mshuti ambao uliweza kupigwa na Kibu D akiweza kupokea pasi safi, pasi murua kutoka kwa Saido Ntibazonkiza na Kibu Dennis akaweza kucheza na nyavu. Mbali na goli ambalo limeweza kufungwa na Kibu Dennis, lakini pia kuna tukio ambalo liliweza kutokea dakika ya 19 ambako Zira FC waliweza kupata penati na goalkeeper Ally Salm aliweza kufanikiwa kuweza kuicheza penati ambayo iliweza kuchezwa na Philip Pafatman ambaye aliweza kucheza hiyo penati. Mwisho wa siku Ally Salm akaweza kuiona, akaweza kuidaka hiyo penati. Dakika za 45, nazungumzia kipindi cha kwanza, Simba Sport Club wakulikuwa mbele kwa goli 1-0, Kibu D akiingia nyavuni akiweza kusafisha na kuweza kufungua msimu mpya wa akaunti yake ya mabao huko Uturuki. Nazungumzia katika mchezo hii ya kuweza kujiandaa na pre-season ya mwaka 2023-24. Cha kufanya, endelea kuwa pamoja nasi katika channel hii kuweza kujua na kuweza kuhabarika na mengi ya kimichezo ambayo tunaweka hapa, lakini pia update zote za kimichezo tunaziweka hapa, na tayari kipindi cha pili kimekwisha kuanza. Tutakupa update zote za kimichezo ambazo zinaendelea kunako uwanja huko Uturuki ambako Simba wanacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Zira FC.